Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Tumefika mwezi huu wa 5 wa 6, Azam wakawataka kuingia dili yao na TFF. Dili ya TFF ya club zote na bodi ya ligi. Hivi ule mkataba bilioni mia ngapi? 200, 225. Ndugu zangu, eh? Bilioni 225.6. Hajafanya kampuni yoyote Afrika Mashariki na ya Kati hii kwenye uwekezaji kwenye mpira TV rights. Wanaume wanatoa bilioni 226. Niliandika siku moja, ukizipanga noti za 10,000 10,000 zinakwenda mpaka Brazil na kurudi, alafu zinakwenda Burundi, zinarudi, zinajichimbia chini ya shimo. Sio hela ya mchezo. Sasa baada ya ule mkataba, watu wa Simba wakasema a, hatuwezi kupewa sawa sisi na watu wa Yanga. Sawa, tumekubali. Barbara akawapigia simu watu wa Azam. Sorry, watu wa Yanga ambao wanaitwa sasa hivi wao ni wadogo sana kuliko Simba. Baba, haiwezekani, lazima tukae na Azam, sisi hatuwezi kupewa sawa na Simba. Ghalib, Hersi, viongozi wa Simba akiongozwa na Barbara wakakaa vikao vitatu. Wengine walikaa na CEO wa Azam deputy, wengine wakakaa na mkurugenzi mwenyewe mwenye mzigo. Mwisho akakubaliana, tutawapa sawa, tutawapa kwenye Simba TV ile kipindi chao vile rights za kuonyesha zile mechi. Maana right ya ligi Simba, hata Baba Mohamed asema atalipia, hawana haki ya kuwanyang'anya. Ligi ni ya TFF na bodi na itaonyeshwa mpaka 2031. Aidha watatoa hela watoi, lakini mechi za Simba zitaonyeshwa, aidha anataka au hataki, hana namna ya kuzuia. Ligi zote zile Azam ni rights zao, wameweka fedha, hawajaweka maneno, hawajaweka porojo, wameweka mzigo. Kilichotokea bwana ule muungwana akasema basi sawa, mimi nitaongezea katika hii Simba TV na Yanga TV nitawapa bilioni 2.4 kwa mwaka, lakini kutakuwa na nyongeza. Kwa mkataba Yanga walisaini wa bei gani? Bilioni karibu ngapi? 34 wa miaka 10. Imagine ndugu zangu. Hey, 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 hey. Unajua kilichotokea? Si washakubaliana tutaongezea, akapewa mkataba nini fresh. Kwenda kule bwana mkubwa akakataa. Azam watakuwa wakubwa sana, wanatunyonya. Kwa nini watupe sawa sisi na Yanga? Mimi juzi kwenye mkutano wangu wa juzi na wa mwisho na Barbara namuuliza Mohamed, wewe kama ungejua Simba ni kubwa kuliko Yanga, kwa nini Barbara ndio awaite viongozi wa Yanga wakae wajadili kwenda Azam? Kama mnajua nyinyi wakubwa kuliko Yanga, kwa nini hamkuwachukua Ihefu? Nyinyi mko paa kwa sasa hivi. Ala, nikamuuliza tena, mwezi wa kwanza mwaka huu tumesign deal sisi milioni 385. Kwa hiyo kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, kutoka kuongezewa bilioni 2.4 mnaona ndogo? Yaani miezi sita wanaume wanaweka kutoka milioni 385 mpaka 2.4 billion. Wewe unaenda kusema ndogo? Ni kama Mohamed, nani anatoa hela ndogo? Wewe unatutangazia. Nikamuuliza matangazo yako. Maana juzi nimesikia anasema yeye Simba hapati faida yoyote kama unapata Azam. Lakini jezi zetu simeziona jamani. Kwani faida ya mfanyabiashara nini? Au mmeona ya matangazo? Ndio waandishi wetu siku hizi bana. Kwa hiyo mtakuuliza ile swali. Nimekusikia dada yangu ile swali lingine. Sasa mimi sipati faida yoyote, siwekezi. Sijaweka hela mimi Simba. Zaidi nimetoa bilioni 21 tu, sijatoa shilingi, yani mimi sipati faida yoyote. Lakini jezi imejaa mo mpaka mo foundation ipo kwenye jezi. Mo Energy, mo Coca-Cola, mo maziwa, mo nini, mo jezi imechafuka kama za klabu za Sudani. Leo unasemaje ufanye biashara? Unapata wapi nguvu ya kuongopea Watanzania zaidi ya milioni ngapi? Unaambia ufanye biashara. Sasa chuki yake kwa Azam ndio asili ya mimi kunitengezea mtego wa kwamba mimi nimehujumu. Chuki yake kwa Azam. Hii GSM wanamtafutiaga sababu kwa sababu si mtu wa Yanga. Kwa hiyo ili wawaaminishe washabiki lazima awekwe GSM mbele. Lakini chuki yake ni kwa Azam. Amekataa deal kubwa, alafu anasema atatuongezea. Hebu nimalizie.
Atasema mimi sikubali, akasema nitachukua natoa mimi. Unatoa katika ipi? Maana sasa hivi umesema ushatoa bilioni 21, si ndio? Kwa hiyo sasa utatoa nyingine, kwa hiyo mwakani kutakuwa kila siku naongezeka tu. Umeelewa lakini?
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.